Siku 8 zilizopita kulitokea stori sintofahamu ambayo ilibuka mtandaoni kuhusiana na Auntie Ezekiel kutapeliwa pesa na yule aliyekuwa rafiki yake kabisa, mndani wake, msiri wake. Bwana ma BFF Auntie Ezekiel anawaita ukuwa na jambo la kuteta na nyie. Inasemekana kwamba Auntie Ezekiel alikuwa, kama tunavyojua, Auntie Ezekiel huwa anachezesha michezo. Kwa hiyo inavyosemekana alikuwa na kampuni ambayo mtu mwingine ndo alikuwa anaisimamia ambaye ni rafiki yake, lakini kilichotokea ni kwamba yule rafiki yake bwana katapeli pesa, kaondoka na pesa. Kuna watu wanadai pesa, wale waliokuwa wanatoa pesa zao kwa ajili ya kucheza michezo, sijui unanielewa. Kwa hiyo yule mtu kaondoka na pesa kabisa kabisa kabisa, na inasemekana imekuwa ikifanyika hivyo kwa kujirudia rudia na analipa kidogo kidogo, lakini this time around kagoma kulipa hizo pesa. Sisi tumejuaje? Kupitia akaunti ya Instagram ya Auntie Ezekiel ametuthibitishia madai yayo, akasema kwamba kila nikilala nikiwaza huyu dada alivyoiba pesa za watu tofauti tofauti kupitia jina langu, nakosa amani, nalia kila muda, naumia, nawaza, najiuliza mwanamke gani huna huruma na wenzio hata kidogo. Najiuliza ni roho gani ulionayo wewe mwanamke. Na kaandika maneno mengi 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 sana pale na kumtag kabisa huyo muhusika ambaye ndio best friend wake. Sasa concern inakuja wapi? Concern inakuja pale ambapo una huyo rafiki yako ambaye unamwamini sana. Auntie Ezekiel alimwamini sana, kila lake alikuwa anashare na rafiki yake, ya michezo anashare na rafiki yake, na kama ambavyo tunajua Auntie Ezekiel ni mtu maarufu sana, kwa hiyo alikuwa anatumia jina lake na ustaa wake kupata watu wa kucheza nao mchezo. Anafungua magroup na anaalika, na tumeshaona akifanya hivyo mara nyingi sana kupitia mitandao yake ya kijamii. Bwana, leo tuna group, tunaanzisha mchezo wa 30,000, leo tunaanzisha mchezo wa milioni 1, leo tunaanzisha hivi, lakini kumbe nyuma ya pazia aliyekuwa anarani hiyo michezo ni rafiki yake kindakindaki, ambaye aliamini kabisa kivyo vyote vile asingeweza kumgeuka, asingeweza kumzunguka, wala asingeweza kufanya kitu chochote kile ambacho kingeweza kumuumiza. Lakini matokeo yake yamekuwa tofauti. Rafiki yake ameondoka na pesa na amegoma kulipa pesa hizo, na unavyoambiwa kwamba mapolisi wameshaanza kufuatilia jambo hilo, lakini pia Auntie Ezekiel kupitia ukurasa wake pia akaandika kwamba nitaendelea kuzungumza hata nikiwa gerezani. Hii inatuonyesha kwamba kuna namna fulani ambayo kwa sasa Auntie Ezekiel yupo kwenye namna nzuri ya labda kihisia, lakini pia kifedha kutokana na yale mambo aliyoyapitia, lakini hayuko tayari kuzilipa hizo pesa kwa sababu si yeye aliyewatapeli hao watu, bali ni rafiki yake ambaye pia amemtag pale, ili mradi kuhakikisha kwamba watu wanamjua muhusika halisi aliyeiba hizo pesa za watu ni nani. Kwa hiyo hapa sisi tunaondoka na funzo moja kwamba don't trust nobody, don't trust no one. Yani usiamini mtu yoyote kabisa, hata iweje, haswa kwenye swala la pesa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii PMTV2, lakini pia usiache kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube, lakini pia unaweza ukadownload application yetu ya PMTV Extra ili mradi kuweza kujipatia burudani, tamthilia na mambo mengi sana yatakayokufurahisha na kukonga nafsi yako. Jina langu ni Fani Franco, nyuma ya kamera akasimama Nikitoz.